Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo kama ilivyoada. Nipo maeneo ya Ulongoni, Gongo la Mboto, huku nimemfuata Hamza Mchanjo ambaye vile vile ana kibarua katika pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024. Nipo huku na nitazungumza naye kuhusiana na pambano hilo na mambo mengine. Usiondoke, ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Hamza, inakuwaje?
Ya kama kaa.
Shwari?
Ah, sana.
Hakika usio?
Ah, fiti fiti.
Pambano umelipokea. Kwanza wengi ambao wanajiuliza, hata mimi najiuliza, tunasikia Haidari Mchanjo, tunasikia Hamza Mchanjo. Hivi nyinyi ni ndugu ama ni majina tu yametokea kufanana?
Ah, ni ndugu.
Nani mkubwa?
Haidari.
Haidari ndo mkubwa.
Ya.
Brother, sio?
Ya.
Kutoka yeye ndo wewe.
Ah, mtoto wa mama mkubwa wa mama mdogo.
Ah, kumbe hapo tumeshapata jibu. Kwa hiyo pengine brother ndo alikushawishi ukaingia kwenye game au kuna mtu mwingine?
Yeye Haidari. Haidari mimi ndo mshawishi aingie kwenye game.
Yeye ndo aliyekushawishi.
Mimi ndo nilomshawishi aingie kwenye game la boxing.
Sasa wewe na yule nani mkubwa?
Mimi ni yeye mkubwa, lakini mimi ndo nimemshawishi Haidari aingie kwenye game la boxing.
Du.
Yeah.
Sasa unadhani nini ambacho kilikuja mpaka yeye akaamua kufuata mkondo wa mdogo wake?
Ah, sababu long time nakumbuka, labda nikwambie kitu kimoja, nakumbuka mimi nacheza na Juma Fundi kwenye Ubola Friends Corner Manzese pale. Kwa hiyo Haidari yeye yupo bado boxing, yupo ni mtu wa karate karate. Kwa hiyo nikamwambia kwenye karate kidogo utachelewa. Kipindi hicho bado nilienda kuweka kambi Mbagala kwa mama mkubwa kule, kwa hiyo nikamkuta kidogo one time moja. Haidari alikuwa ni mtu wa karate karate. Kwa hiyo nikamwambia njoo toka huku utachelewa, njoo huku ndo one time. Nikamleta kwenye boxing, nikakutana na mapromota, ndo akawa anafanya vizuri kutokana na ni mtu wa mazoezi, mtu wa karate, ndo kidogo Mungu akamejalia Haidari Mchanjo na akaonekana. Ila mimi kwenye boxing kitambo Haidari kuanza karate.
Lakini wewe ndo umemshawishi, lakini kidogo jina ndo yeye ndo analo kubwa kidogo kushinda wewe.
Ah, ni vitu vya kawaida kwenye maisha, ndio maana watu wanapomsaidia mtu usitegemee kwamba atakulipa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Alafu kama unavyoona Diamond katolewa na Bob Junior, lakini sasa hivi unamjua Diamond, mjui Bob Junior. Kwa hiyo kila mmoja ana safari yake.
Sio?
Ya man.
Na ningependa kujua kwa nini una umri mdogo ila una mechi nyingi sana, zaidi ya mechi 41. Sababu ilikuwa ni nini ama sababu ni nini?
Ah, sababu ni kama kocha wangu ulomuona Selemani Zugo au Zugo Selemani. Kwa hiyo nakumbuka long time kitambo mimi kila wiki baada ya wiki nilikuwa napiganishwa ngumi na kocha wangu. Kipindi kile bado hajaondoka zake kiwanja na kurudi na kunichukua tena kama hivi nilimpeleka kiwanja ndo nimerudi sababu ya nani ya interview. Kwa hiyo nitageuka tena kwa ni mtu wa kiwanja. Kwa kipindi kabla hajaondoka kiwanja alikuwa wakati ya Jumapili, kila siku Jumapili unavyoona wiki baada ya wiki Selemani Zugo mimi kwa ananipiganisha, anapiga pambano. Kwa hiyo mimi ndo maana kwenye pambano kwenye ulingo na kwa sishangae mimi ni nyumbani wiki baada ya wiki nilikuwa napigana na lima. Kwa hiyo kutokana na kocha wangu Selemani Zugo kuniandalia mapambano ukumbi mmoja unaitwa BM na Zulu. Kwa hiyo wiki baada ya wiki nilikuwa napigana. Ndio maana alivyoondoka kidogo mchezo nilikuwa na yumba yumba, mwenyewe unaelewa kabisa nguzo ilikuwa imetoka kidogo. Kwa hiyo wiki baada ya wiki nilikuwa napigana, nilikuwa nawasha moto.
Kwa sababu ulikuwa unacheza kila wiki ndio maana kuna idadi kubwa ya mechi.
Mechi nyingi sana. Kila wiki Jumapili mimi nawasha moto. Na ndio maana nina mechi nyingi sana.
Na ugumu ulikuwa kiasi gani? Kila wiki ni mechi.
Ah, nilikuwa sina ugumu kutokana sana kocha kwa anaweka busy. Kwa hiyo usifanye mambo yale ya kipumbavu mengi zaidi, maana leo ujana na mambo mengi. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo nayakata ambayo kwa siwezi kuyafanya, najua wiki baada ya wiki, wiki ile nilishinda, lakini nilishinda kingumbalu kwa majaji wawili wiki inabidi niwafurahishe mashabiki zaidi. Kwa hiyo wiki baada ya wiki ndio maana nilikuwa nalima sana, napigana sana, maana nina mechi nyingi. Na sio wewe tu, watu kibao wanashangaa umri mdogo na mechi nyingi ambayo tofauti na umri wangu, tofauti na boxing yangu. Kwa hiyo sababu ni kocha wangu ambaye kwa ananiandaa mechi wiki baada ya wiki, na ndio maana ikawa hivyo. Kwa na mechi nyingi sana.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Hamza huyo Mchanjo akitoa ufafanuzi juu ya kile ambacho nakiona kwenye box lake kuwa ana umri mdogo ila ana mechi nyingi, takriban mechi 41. Kwenye hizo mechi 41 umecheza mechi 41, umeshinda mechi 17, umepoteza 21. Kati ya hizo 21, 11 ni kwa KO. Je, pengine takwimu hizo ni kutokana na ulikuwa unakutana ama unakutana na visiki ama maandalizi madogo ama sababu ni nini?
Ah, mechi kibao ambazo zilizopoteza ambazo sio sababu ya msingi, aidha ni kama watu kopo kama na mechi kama mbili tatu, Meja Simunyi mwenyewe ashanishtua mechi kama mbili tatu au nne. Nakumbuka mpinzani kama Lingwando aliondoka zake mbele kwanza na Sumabweka, nafikiri ulikuwepo Zee Kines. Mechi ilikuwa sio kwangu, mechi ilikuwa na Lingwando. Lakini nikashtuliwa mechi kupima leo, kesho ndo fight, lakini nikacheza. Kwa hiyo unakuta sometimes maandalizi na kutokuwa chini ya uandalizi au kutokuwa Na wewe mwenyewe katika harakati, unajua bondia sometimes una harakati zako za hapa na pale. Bwana vipi? Mwenyewe unaelewa zile simu zetu za mchongo. Kwa hiyo bondia ameshajiandaa kwa mtu fulani, wewe unashtukizwa kwa zibe pengo na unakuta vitu vinatokea vitu kama hivyo.
Na mtu akiangalia takwimu za mwisho, mechi 11 za mwishoni zote umepoteza. Sababu ni nini pia?
Sababu unaweza kusema kama ndio hivyo maandalizi yalikuwa mabovu, unaweza kusema maandalizi yalikuwa mabovu vipi basi? Unajua bondia sometimes unakopo mimi toka ulipoondoka kwa trainer wangu kabaki na makocha wengi kwa mchongo kwa zaidi hapo kimaslahi tunapigana kimaslahi. Kwa hiyo unakuta kocha anakutaka kutumia hivi kimaslahi, dakika mwisho na mambo asiwe mengi bwana, jisimamie mwenyewe. Tunajikuta unamchukua mshaji wako geto mwenyewe unavyoelewa, wewe utashika padi. Kwa hiyo kutoka zangu Lodoka anashikia padi. Kwa hiyo mshaji wako kama wewe akakusimamia mazoezi yale fit card. Kwanza mwenyewe yeye kama yeye anakuogopa wewe afu ni shabiki wake. Kwa hiyo atakwambia mwanangu atakupigia padi raundi 3, raundi 4, raundi 6, wewe ushatoka kukimbia joano uko fit. Kwa hiyo bondia anapokuwa chini ya kocha na team sio team bila kocha kama mwenyewe unavyojua.
Na pambano la Homa SGR ambalo 26 Oktoba unaenda kucheza dhidi ya Hassan Ndonga, pambano hili umelipokeaje na lina nafasi gani kwako?
Mi long time tu kidogo, long time tu kidogo. Huyu bondia mimi wanamtakaga kitambo tu, sema kidogo kilo kopo inasumbua sumbua na sio simu moja mbili tatu ambazo kwa nimepigwa, lakini kidogo kilo kopo haijaumana umana. Si unajua bwana. Lakini huyu dogo, huyu bondia au sio? Yeye mwenyewe upo anaelewa kwamba ukutane na Hamza Mchanjo any time. Tushakusana kusana karibu mara mbili ndani ya mechi hizi za Meja Simunyu. Ila yeye kidogo kwa amezidi zidi kilo. Kwa hiyo leo kesho Mungu akijali atakutana naye, na mimi nimelipokea pambano hili kwa shangwe, kwa furaha, sababu niko fiti kama chuma. Niko fiti mpaka najiogopa. Kwa hiyo yeye ajiandae tu kwa kukutana na Hamza Mchanjo kiboko paka poda, achambwi mtu.
Wanamuita Tyson wa Bongo, unamwambia nini?
Mimi naomba ajipange, ajue kabisa ni yule akutana yule yule nguli wa masumbu niliochukua mkanda ugenini nikampiga kibazange kama mfuko pale pale nyumbani kwake Manyara Paki, nafikiri unakumbuka. Yaani nikampausha mtu mmoja kuitwa Hassan Mgosi pale pale maeneo ya Kigogo. Kwa hiyo mwenyewe anaelewa vizuri na Hassan Ndonga anijua vizuri, sio kwamba anaelewa vizuri. Kwa hiyo ajue kabisa kutana na mtu kazi ngumu, mpe kiboko hapa kapoda Hamza Mchanjo.
Na kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki zako kuelekea hiyo pambano la tarehe 26 Oktoba 2024 Homa ya SGR?
Mimi naweza nikamwambia mashabiki zangu wa mchezo wa boxing, mashabiki zangu wa mchezo wa ndondi, wanangu wa Pugu, wanangu wa Kigogo Fresh, wanangu wa Kinyamwezi, wanangu hapa hapa Ulongoni ambao nyumbani kabisa gym, waje kwa wingi, waje waangalie Hamza Mchanjo anafanya nini kiboko hapa kapoda. Ni muda mrefu unaona hawajaniangalia kwenye boxing, nilikuwa nipo kidogo chimbo, nafikiri wenyewe wanaelewa niko wapi na tushaambia kwamba tuko wapi. Kwa hiyo wajiandae kwa kazi ya moto, wajiandae kwa Hamza Mchanjo na kuja niko fiti kama chuma. Nataka je nimpige Hassan Ndonga kama mfuko. Unajua kuna mifuko iliyopoteza dira dampo ile na kuja haina mwelekeo. Kwa hiyo nataka nije nimpaushe Hassan Ndonga.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Hamza Mchanjo kutokea Zugo Gym Ulongoni, Gongo la Mboto, ambaye ana kibarua dhidi ya Hassan Ndonga na amefunguka mengi kuhusiana na kupoteza kwake kwa baadhi ya mechi, na amesema safari hii Hassan Ndonga ajiandae kukutana ama kupigwa kipigo kama mfuko uliopoteza dira, na wanamuita kiboko ya wapaka poda. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hayo ndio yalojiri kutokea huku Zugo Gym Gongo la Mboto Ulongoni. Bye bye.